Harakati za Bongo.
Na mnao sana kwa sababu tunajua kwamba Yanga sisi hawatuwezi. Umeelewa bwana? Sisi leo Yanga tumewatayarishia kipigo kitakatifu ambacho kitawafanya kwanza waache jeuri ili wakajifundishe mpira ule unaotakiwa. Sio mpira wao wa ajabu ajabu ambao wanaucheza sasa hivi. Yanga timu kubwa, lakini kwetu sisi ni watoto wadogo. Tumejiandaa, tutawaadhibu. Sisi tunajiamini kutokana na timu yetu. Timu yetu ni ya vijana sana. Yanga wana majizee kama mimi. Umeelewa? Majizee yanakuwaga yanachoka haraka. Wewe liangalia Yondani linavyocheza sasa hivi pale. Leo tutamburuza watoto. Mimi natoka kuongea nao sasa hivi na nimewaelekeza namna na mbinu za kuweza kuwapita wale wazee. Wasiogope rafu. Yondani atacheza rafu tu leo lazima. Na kitu kimoja tu, yule refa yule ndo atakayetuzingua, lakini atapunguza tu idadi ya magoli. Lakini goli mbili rafiki yangu huyu leo atachukua. Uzoefu kutoka soka upo, lakini sio kwa uzoefu wa Yanga, kwa sababu uzoefu wa Yanga ni gari la kuchoka, gari la mkaa. Gari la mkaa likitoka pande mpaka hapa linakuwa limezimazima mara kibao, gari limefungwa mipira nini. Naona bwana. Kwa hiyo sisi hawa wala tuangalie uzoefu wao, kwa sababu hawana uzoefu wote hao waliobaki sasa hivi.
Moto afuniko na shuka, ndugu yangu, siku zote yani. Uwanja huu mbona mwepesi tu. Kwanza soma Makambo na ajibu. Tambwe kusika Tambwe uje utayari hiyo. Leo nakula 2-0. 2-0. Live kabisa 2-0. Safi kabisa bila maneno yote yani. 2-0.
Harakati za Bongo.